أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا تحمدا حمدا كثيرا ليس يحصى به عددا. ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila kuwasahau maimamu watoharifu ambao wameshirikiana na Mtume Muhammadin katika kuendeleza ile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo hii imetufikia hapa. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba ya Ijumaa nitazunguka katika mada ambayo itahusika jinsi gani ya kumtengeneza mtoto mwema, alwaladun salih. Kwanza, lengo la kumtengeneza mtoto mwema, mtoto huyu anakuwa ni warithi wa wazazi wake watakapotangulia mbele ya haki. Na pia sio lengo tu mrithi baada ya wazazi wake, la, pia anaweza akawa ni mtu akaja akaisaidia jamii katika kila nyanja atakayokuwa nayo. Kwa hiyo ulimwengu wa zama hii unahitajia mtoto mwema, lakini huyu mtoto mwema tutampataje ili aje kuwa ni mwendelezo katika hii jamii ya watoto wema? Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza mtoto mwema kwamba ni yule mtoto ambaye anakuwa anaingia katika section ya kumwombea mzazi wake anapokuwa ametangulia katika hali ya mauti. Kwa hiyo mtoto mwema anaingia katika dauru waladun salih yad'u lahu. Kwa hiyo mtoto mwema anaingia hapa katika kumwombea mzazi wake. Lakini huyu mtoto ambaye anamwombea mzazi wake, basi inabidi mtoto huyu awe ameandaliwa toka amezaliwa na mpaka akafikia pale akajua jukumu langu mimi ni kumwombea mzazi. Sasa tumweleze huyu mtoto mwema anapatikana vipi? Kuna vipengele kama vinne au vitano jinsi ya kumpata mtoto huyu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba jambo la kwanza kwa mtu ambaye anataka kumtengeneza mtoto mwema, kwanza aangalie man hiya al-ummu, ajue thamani ya kwamba huyu mama wa watoto hawa atakuwa yuko katika lengo gani. Kwa ibara nyingine huwa ikhtarul ummu, kumchagua mama wa familia. Tunapozungumza katika swala la kumchagua mama, haina maana ya kwamba kuna wamama sio watu wazuri, la, inategemeana na shuruti za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali.
Unapotaka kuoa, basi uangalie mwanamke ambaye unanasibiana naye, mwanamke ambaye unampenda wewe, Na sio kwa kushawishiwa, kwa sababu lengo la kumpata ummu au mama wa watoto wako kuna malengo mengi, lakini miongoni mwa hayo malengo ni kutengeneza mtu ambaye atakuwa ni waladun salih, ni mtoto mwema. Sifikirie mtu akaja akamuoa mtu ambaye au mwanamke ambaye akili zake kidogo zimelegea. Sidhani kama mama huyu anaweza akajua thamani ya mtoto huyu nitamlea vipi, kwa sababu unapomchagua mama, unapomchagua mke mzuri, mke mzuri wa tabia, basi mke huyu atasimamia familia yako katika upande wa kitabia. Kwa hiyo hapa utakuta mama ameingia katika lengo la kumjenga mtoto waladun salih, mtoto mwema. Kwa hiyo jambo kubwa kabisa ni kuchagua mama wa familia, mwanamke ambaye unaweza ukapata familia naye. Sio kupata familia tu, pia na kuitunza na kuilea katika maadili ambayo mtoto huyu atakuwa ni waladun salih, ni mtoto mwema. Baada ya kumchagua mama au baada ya kumpata mke, kuna masharti ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume Mwenyezi Mungu anasema baada ya kumpata mwanamke kuna mambo lazima uyafanye ili uweze kupata huyo mtoto. Lakini kabla ya kuendea hiyo amalia au hii alaka zaujia, kuna mukaddimati ambazo inabidi ufanye. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utangulizi huo au mukaddima anasema kwamba lau anna ahadakum idha ata ahlahu falyaqul bismillah, pale unapotaka kukutana na mke wako basi lazima uanze na bismillah. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hadithi ya Mtume Muhammad anaizungumzia ya kwamba yeyote anayetaka kufanya alaka zaujia basi aanze na bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini? Kwa sababu hii ni dua. Anasema kwamba Allahumma jannibna shayatin, kwa sababu ukisema bismillahi basi hii bismillahi inawafukuza mashaitani. Na siku zote Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukishamfukuza shaitani basi umekuwa katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye atakushawishi katika sehemu yoyote. Kwa hiyo unakuwa unaingia katika alaka zaujia hali ya kuwa uko katika tahara, hali ya kuwa uko mwenyewe, hakuna shaitani atakubugudhi katika sehemu ile. Na hii mara nyingi ndugu zangu Waislamu tunakuwa ni wasahalifu sana katika jambo hili, kwa sababu inategemeana na mtu jinsi alivyoielewa aziwaji. Na mara nyingi yule mtu ambaye ndo siku ile amepewa mke, mara nyingi ndugu zangu Waislamu tunakuwa ni wasahalifu katika ile mustahabat. Kuna vitu lazima uvifanye unapofika pale ndani, lakini mara nyingi watu wanakuwa ni wasahalifu. Kwa hiyo lengo kubwa kabla ya amalia yoyote ni kutambua ya kwamba lazima uanze na dua, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu bismillahi ni dua nzito ambayo Hata mnyama ukitaka kumchinja lazima utamke bismillahir rahmanir rahim. Kitu chochote unachokifanya lazima useme bismillahir rahmanir rahim. Chakula ambacho umekipewa hapo mbele ni chakula kizuri, lazima uanze na bismillahir rahmanir rahim. Hii bismillah hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijalia katika amalia ile, anatoka waladun salih, mtoto mwema. Kwa hiyo mtoto mwema ni mtoto ambaye anatengenezeka katika kila section, katika kila marhala ambayo kijana anapitia. Anapitia kuchagua mke na hatimaye amepitia katika kusoma dua kabla ya kuendea amalia alakatu azawjia. Jambo lingine, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba baada ya kuruzukiwa mtoto, kinachofuata hapa ni wewe kuchukua jukumu la kumtolea adhana mtoto yule katika sikio la kulia na kufanya ikama katika sikio la kushoto. Hivi ni vitu ambayo vinamuweka mtoto huyu anakuwa jambo la kwanza alilolisikia kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesikia utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zama zetu hizi, ndugu zangu Waislamu, tumekuwa ni wasahalifu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuruzuku mtoto, lakini mtoto huyu, ndugu zangu Waislamu, mtoto huyu anapokelewa na ngoma. Mtoto bado yuko hospitalini, huku tayari kama ni mtu ameachwa nyumbani, basi ameshapitisha mchango kwa ajili ya kuweka mziki. Anapotoka hospitalini, basi apokelewe na vishango na vigeregere. Unakuja kutarajia mtoto yule ametoka hospitalini moja kwa moja, amekutana na mziki umewekwa, mziki umechezwa masaa matatu, unatarajia mtoto huyu atakuwa ni mwema katika Uislamu? Unakuja kutarajia mtoto huyu aje kuwa ni imamu wa msikiti? Unatarajia mtoto huyu aje kuwa ni baba wa kuiendeleza familia yake katika mienendo ya Mwenyezi Mungu? Unatarajia mtoto huyu aje kuwa ni katika wale waongozi au viongozi katika upande wa Kiislamu? Moja kwa moja kabisa akili yako itakataa, kwa sababu mtoto huyu kitu cha kwanza amekisikia ni kitu cha haramu. Kitu cha kwanza kabisa alichokisikia ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza. Lakini mtoto anapoandaliwa, ukamtolea adhana, baada ya adhana pale ukamfanya ikama katika sikio la kushoto, basi mtoto huyu utamuona katika bashasha akifurahi, kwa sababu amesikia maneno ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio Mwenyezi Mungu tu, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo baada ya mtoto huyu kufanyiwa adhana na ikama, moja kwa moja kabisa anakuja kupewa jina, tasmiyatun la alism, kumuita jina. Mtoto huyu anapokuwa ameshazaliwa, na miongoni mwa vitu ambavyo vinamjenga mtoto anabakia kuwa ni waladun salih ni kumuita mtoto huyu jina zuri. Lakini dauru katika kumwathiri mwanadamu au mtoto iko katika dauru kubwa kabisa, ni kumuita mtoto majina ambayo hayaeleweki. Mtoto anaitwa jina hilo, akifika shuleni kila mtu akimuita anakuwa anakasirika.
Unatarajia mtoto huyu ataishi katika ulimwengu huu kwa raha? Hawezi kuishi katika raha, kwa sababu jina lile linamwathiri. Nitatoa mfano ya majina ambayo yanamwathiri pia mtoto. Unakuta mtoto zama za nyuma nyuma huko, ikipita mathalan siku za njaa, imepita njaa, watu wametaabika, basi kama mtoto atapatikana katika kipindi kile, basi watu wanamuita mtoto ile anaitwa njaa. Hivi unatarajia mtoto ile anaitwa njaa, mtoto huyu, ili neno njaa unadhani litakuwa limemsaidia katika mustakbali wake? Leo hii kila mtu anamwambia njaa, njaa. Siku zote kila mtu anapenda jina zuri. Sidhani kama njaa ni jina zuri. Acha hivyo tu. Kuna mwingine anaweza akasikia kwamba mtu ametamka maneno ya Kiarabu pembeni wapi, anachukua neno moja, siku hiyo ameruzikiwa mtoto, basi anamuita mtoto Naimun, kwa sababu ni jina la Kiarabu. Unatarajia huyu mtoto hili jina halimuathiri? Litamwathiri mtoto huyu. Kwa hiyo katika nyanja za kumtengeneza waladun salih ni kumuita mtoto huyu jina zuri, Muhammadun, Hasanun, Muhsinun. Mtoto anapoitwa Muhsinun, kwanza unakaona katoto kadogo kanameremeta kwa lile jina tu. Sasa sitarajii wewe njaa, kile ikifika saa 6 tunahisi ni njaa, na wewe unaitwa Naimun, sidhani kila wakati utakuwa unalala. Kwa hiyo katika dauri ya kuwaita watoto majina ni kuwaeleza majina yao. Nini maana ya Muhammadun? Nini maana ya Muhsinun? Nini maana ya Murtada? Sasa siku hiyo huyo mtoto huyo akuuliza nini maana ya Naimun, sasa sijajua utamchagulia nini. Utamwambia umelala au utamwambia ni jina katika miongoni mwa mitume, sijajua utamdanganya au utamwambia ukweli. Kwa hiyo tuwe katika section ya kwanza kuwatafutia watoto majina ambayo watakuja kuyaridhia baadaye, hata akitaniwa na watoto wenzake anakuwa anayafurahia. Kwa hiyo katika section ya Mtume Muhammad amelitilia mkazo mtu kutambua katika kuwaita watoto majina mazuri. Jambo lingine, baada ya mtoto huyu kumuita jina zuri, sasa yanaanza malezi, tarbia ya mtoto huyu. Mtoto huyu inabidi alelewe katika malezi ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dauru ya tarbia katika umma ni mada ambayo inahitaji izungumzwe, sio kwa darasa moja, lakini mimi nitadokeza baadhi tu ya tarbia ambazo zitamjenga mtoto huyo anakuwa ni waladun saleh. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea tarbia amesema kwamba ni kumhisisha mtoto huyu kwamba awe na mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hubbullah, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jinsi gani utamhisisha mtoto huyu kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni mzazi wa kiume na mzazi wa kike kukaa chini na mtoto wao hali ya kuwa wanakula chakula. Pale pale mzazi anaanza kumuuliza mtoto yule, unajua ni nani aliyotusaidia chakula hiki?
Mtoto moja kwa moja anajua ni baba, lakini mwisho utamwambia kwamba aliyotupa chakula hiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ar-Razzaq. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anatoa chakula na yeye ndo ametupa neema ya chakula hiki. Kwa hiyo hapa mtoto umeshamwathiri katika mapenzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtoto yule kila tasarufata atakazoziona katika upande wa chakula atajua moja kwa moja baba yangu mimi ni sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo razakun katika upande wa wanadamu. Jambo lingine ni kumhisisha mtoto katika kumpenda Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hubu rasul, kumpenda Mtume Muhammad na kueleza sifa alizopitia Mtume Muhammad akiwa mdogo. Miongoni mwa marhala alizopitia Mtume Muhammad akiwa ni mtoto, mtume huyo alikuwa anaenda katika visima na akiwa anaoga na wenzake, yataalamu sibaha. Mtoto mdogo unapomkaririsha vitu hivi, basi mtoto huyo anakuwa anaathirika na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Jambo la mwisho ni kumwarifisha masala ya halali na haramu. Hii ni haramu, hii ni halali. Vipi? Unaanza kumwelezea masala ya riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa wizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kusengenya. Haya maneno anapoambiwa mtoto katika malezi yake, unatarajia kuja kumtarajia mtoto huyu anaweza akawa mwizi? Unaweza ukatarajia mtoto huyu baadaye akawa anasengenya? Moja kwa moja akili inakataa, akili inakataa, kwa sababu ni mtoto ameleleka katika imani na kutambua mambo ya haramu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Kitu kingine ni kumwelezea jinsi ya kuitafuta riziki yake ya halali. Mtoto huyu amesoma na amefikia katika kuajiriwa. Anapofikia katika masala ya kuajiriwa, basi aangalie kuna masala ya rushwa yanatokea pale. Hii sio halali kwako wewe. Mtu anakuja anakupa hongo, hii sio halali kwako wewe, kwa sababu mtoto huyu ameleleka akiwa mdogo na mpaka anakuwa, mtoto huyu anakuwa ni waladun salih, anakuwa ni mtoto mwema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dauri ya kumlea mtoto ni dauri kubwa sana. Sidhani kwa dakika hizi chache itakuwa imeshafikia kikomo. La, ni dauri ambayo inahitajia leo na kesho na kesho kutwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.